Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana fa'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman innaka antal alimul hakim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa mashayikhina wa sairil muslimin. Katika darsa za malezi kwenye kitabu Min Adabil Buyuti wa Ahkamiha, miongoni mwa adabu za nyumba, za majumba na hukumu zake. Kitabu alichokiandika Ash-Sheikh Al-Fadhil Abu Muhammad Abdullah ibn Mani' Al-Utaibi, Allah mhifadhi. Tumesoma adabu 15 katika darsa zilizopita, hasa hasa darsa ya mwisho ilikuwa ni majlisi ya 6. Tulisoma adabu ya 13 kwamba vyoo vya nyumba yako wewe Muislamu visiwe vimeelekea kibla, na adabu ya 14 kwamba usitumie vyombo vya dhahabu na fedha katika nyumba yako. Tukasoma pia adabu ya 15 kwamba utake idhini wakati wa kuingia nyumbani. Na leo insha Allahu Taala tunaendelea na adabu ya 16, na hapa ni kipengele cha 13 kwenye kitabu. Anasema Sheikh rahimahu hafidhahullahu Taala, adamu sitri aljuduri illa lihajatin. Miongoni mwa adabu za nyumba ya Muislamu ni kutofunika ukuta isipokuwa panapokuwa na haja. Nyumba yako wewe Muislamu haitakani ukuta wake ufunikwe funikwe, ila pakiwa na haja ya kuufunika ukuta kama tutakavyoona. Ni ipi dalili ya makatazo ya kufunika funika ukuta bila sababu? Yaani unaingia nyumba ya Muislamu unakuta ukutani kaeka pazia, sio dirishani, sio mlangoni, basi ni ukutani kaeka tu pazia. Je, yafaa? La, haifai hivyo. Kama hakuna sababu inayopelekea ufunike ukuta isipokuwa tu watakapapambike, basi hilo halifai. Fa fi Muslimin, imepokelewa hadithi katika Sahihi Muslim, an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha Allah mridhie, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam raa sitran fahaktakahu, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia nyumbani siku moja kwa Aisha, aliingia chumbani kwa Aisha radhiyallahu anha, akaona pazia limewekwa tu ukutani, yani pazia limefunikwa ukutani, sio dirishani, si mlangoni. Fahataka huwa akalichana chana, akalichana chana. Waqal, na akasema alayhi salatu wassalam, inna Allaha lam ya'murna an naksuwa alhijarata wat-tin, hakika Allah jalla wa ala hakutuamrisha sisi tuyavike nguo mawe na udongo. Allah jalla wa ala hakutuamrisha sisi kuyavika nguo mawe na udongo. Kwa hiyo ukuta, kwa sababu umeundwa kwa mawe na udongo, haufai kuvikwa nguo, haufai kuwekewa pazia. Allahumma, isipokuwa ikiwa pana matundu huhofiwa kwayo apitaye nje kuona kinachoendelea ndani, hapo patastiriwa kwa hayo mapazia. Kwa hiyo hadithi inasema kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliona pazia chumbani kwa Aisha amelifunikia kwalo ukutani, si dirishani, si mlangoni. Rasulullah akalichana chana, sio akaliondoa tu, bali akalichana chana. Hakulichana peke yake, bali alisema inna Allaha lam yamurna an naksuwa alhijarata wat-tin, Hakika Allah jalla wa ala hakutuamrisha sisi Waislamu kuyavika nguo, kuyafunika nguo mawe na udongo. Amesema Sheikhul Islam katika Al-Ikhtiyarat, katika babul walima, mlango wa walima, anasema warakhasa Abu Muhammadin fi sitri al-hitani lihajatin min wiqayati harrin au bardin. Ameruhusu Abu Muhammad Ibn Hazmi rahimahullahu ta'ala kustiri ukuta, yani kuwekea pazia ukuta kwa sababu ya mahitajio ya kufanya hivyo. Mahitajio hayo min wiqayati harrin au bardin, kujikinga na joto au kujikinga na baridi. Ukaamua kuweka pazia ukutani lenye kuzuia joto au kuzuia baridi. Wa muqtadha kalamuhu kalami alqadhi, wa muqtadha kalami alqadhi alman'u liitlaqihi, na muktadha wa maneno ya alqadhi, mwanachuoni huyo, ni kwamba jambo hilo pia linakatazwa kisheria, hata kuweka ukuta kwa ajili ya kuzuia, kuweka sitra ukutani, yani kuweka pazia ukutani kwa ajili ya kukinga joto na baridi. Kwa Imamu Al-Qadhi yeye anaona jambo hilo pia lakatazwa, kwa sababu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imetamka kwa ujumla, sisi hatukuamrishwa na Allah kuyavika nguo mawe wala udongo. Wa ala muqtawa kalami Ahmada yukrahu ta'aliqu as-suturi ala al-abwabi min ghairi hajatin liwujudi aghlaqin ghairiha min abwabi al-khashabi wa nahwiha. Anasema Sheikhul Islam rahimahullah, na kwa muktadha wa maneno ya Imamu Ahmadi ibn Hanbal rahimahullahu ni kwamba ni makuruhu, ni jambo lenye kuudhi kisheria, ni jambo la machukizo kisheria kutundika mapazia, kuweka mapazia katika milango pasi na haja ya kufanya hivyo. Imamu Ahmad rahimahullah anaona ni makuruhu kuweka pazia mlangoni pasi na haja ya kufanya hivyo. Na hiyo haja itakuwa ni wakati gani? Ni wakati ikiwa pale mlangoni hapana nini? Hapana mlango, yani pale mlangoni hapana mlango ambao na kadhalika. Pakiwa pana mlango ambao na kadhalika, Imamu Ahmad anaona hakuna haja ya kuweka nini pazia. Anasema liwujudi akhlaqin ghairiha, kwa sababu vipo vifungio vinginevyo visivyokuwa hilo pazia. Min abwabil khashabi, kama milango ya mbao, wanahwiha, na mfano wake. Maadamu milango ya mbao ipo, Imamu Ahmad rahimahullah yeye anaona kwamba haifai kuweka pazia pale mlangoni, ni katika matumizi mabaya ya pesa. Allahu akbar. Wakadha tikraru as-suturi fi dahlizi lighairi hajatin, hivyo hivyo kurudia rudia kuweka mapazia katika baraza, hivyo hivyo kurudia rudia kuweka mapazia katika baraza au ukumbi na mfano wake ni jambo halifai kisheria. Allahul musta'an. Fa idha ma zada ala alhaja, lakini kama haitozidi mahitajio, fahuwa saraf. Fa idha ma zada, la hawla wala quwwata illa billah. Fa idha ma zada ala alhajati, na hayo mapazia ukiyaweka yakazidi hitajio lako, fahuwa sarafun, hiyo ni israfu. Wa huwa yartaqi ila taharimi, na hilo linapanda kutoka kwenye umakuruhu mpaka linakuwa ni haramu, unapata madhambi. Mwisho wa maneno ya alimamu Ahmad rahimahullahu ta'ala. Waqala Sheikhuna Ibn Baz rahimahullah, na shekhe wetu Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Abdurrahman ibn Baz rahimahullahu ta'ala wa rafa'a darajatahu fi illiyin, amesema hivi: satrul jidari aqallu ahwalihi alkaraha, kuwekea pazia ukuta Uchache wa hali zake na hukumu zake ni kwamba ni makruhu. Liannahu naw'u israfin, kwa kuwa hiyo ni aina fulani ya israfu. La hajata ilaiha, hapana haja ya kuifanya hiyo israfu. Wama satru nawafidhi fala ba'sa bihi, ama kustiri kuweka mapazia kwenye madirisha hilo halina shida. Wakadha idha kana ala alabwab, hivyo hivyo ikiwa mapazia yapo milangoni hapana shida. Amma aljuduru fayunkar, ama kuweka mapazia ukutani, hili ni jambo lenye kuchukizwa, lenye kuudhi, lisilokubalika, lenye kupingwa na sheria. Mwisho wa maneno ya Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Adabu ya 18, adabu ya 17, adabu ya 17 katika adabu za nyumba ya Muislamu, nayo iko kwenye kipengele cha 14 cha kitabu cha Sheikh Abu Muhammad hafidhahullah. Ittikhadhu ma yartafiqu bihi ad-dhuyuf walisti'dadu bikifayatin duna ziyadatin au sarafin, kutengeneza kile ambacho kitakuwa ni dhifa ya wageni, kutengeneza kile ambacho kitakuwa ni dhifa ya wageni chenye kuwatosheleza. Walisti'dadu bikifayatin, na kuwaandaa wageni maandalizi yenye kuwatosha wao, duna ziadatin au sarafin, pasi na kuzidisha au kufanya israfu. Amekuja hadithi hapa inda Muslimin an Jabir, imepokewa hadithi na Imam Muslim rahimahullah kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, mtume amesema alayhi salatu wassalam, firashun lirrajuli, kitanda kimoja kwa ajili ya mwanaume katika nyumba, wa firashun limraati, na kitanda chengine kwa ajili ya mkewe, wa thalithu lidhaifi, na pakiwa na kitanda cha tatu ni kwa ajili ya mgeni, warabiu lishaitan, kikiongezwa cha nne ambacho kipo tu kama akiba, hicho kimewekwa kwa ajili ya shetani. Maana ya hadithi hii nini? Turudi katika sharhi ya Imam Muslim rahimahullahu ta'ala akisherehesha sharhi ya Imam An-Nawawi rahimahullah akisherehesha Sahihi Muslim katika hii hadithi ambayo iko katika mujalladi wa 6 ukurasa wa 146, nayo ni hadithi ya 2084 katika kitabu Libasi wa Zina, babu karahati mazada ala alhajati min alfirashi wallibas. Hadithi hii anaisherehesha al-Imam an-Nawawi rahimahullah kwenye Al-Minhaj Sharh Sahih Muslim ibn al-Hajjaj, anasema hivi: qala al-ulama rahimahumullah, wamesema wanazuoni Allah warehemu, maanahu, maana ya hii hadithi, anna ma zada ala al-hajati fatikhadhu inma huwa lilmubahati walikhtiyali walintihai bizinati dunia, kwamba kile kilichozidi mahitajio ya mtu, kuwa nacho kitu hicho ambacho kimezidi mahitajio yake, hakika si vinginevyo isipokuwa ni kwa ajili ya majivuno tu na kiburi na kuendekeza mapambo ya dunia. Wama kana bihadhihi sifa fahuwa madhmumun, na chochote chenye sifa kama hizi chenye kusemwa vibaya hicho na sheria. Wa kullu madhmumin yudhafu ila shaitan, Na kila chenye kusemwa vibaya na sheria kinaelekezwa, kinaegemezwa kwa shetani. Lianahu yartadhihi, kwa sababu shetani huridhia jambo kama hilo. Wayuwaswisu bihi wayuhasinu, na shetani anatia wasiwasi, anashawishi kwacho na anakipendekeza. Wayusaidu alaina, anasaidia juu ya hilo. Waqila innahu ala dhahirihi, pia yasemekana kwamba hadithi hii ipo juu ya udhahiri wake hivi hivi. Wa annahu idha kana lighairi hajatin kana lishaitani alayhi mabitun wa maqilun, na kwamba kikiwekwa kitanda nyumbani ambacho hakina haja ya kuwepo, basi shetani anakuwa juu ya kitanda hicho, ndipo anapolalia na anapolalia usiku na mchana. Kama annahu yahsulu lahu almabitu bilbaiti alladhi la yadhkuru Allah ta'ala sahibuhu inda dukhulihi ishaan, kama ambavyo shetani anapata kulala katika nyumba ambayo hakumtaja Allah mtukufu yule mwenye nyumba anapoingia wakati wa usiku. Wama ta'didu alfirashi lizauji wazaujati fala ba'sa bihi, na ama suala la kuweka vitanda, kitanda kwa ajili ya mke, kitanda kwa ajili ya mume, ni jambo halina shida yoyote hilo kisheria, kwamba mume ana kitanda chake na mke ana kitanda chake, hilo jambo halikatazwi na sheria. Liannahu qad yahtaju kullu wahidin minhuma ila firashin inda almaradhi wa nahwihi wa ghairi dhalik, kwa sababu anaweza akahitajia kila mmoja katika hawa wawili, mume na mke, kuwa na kitanda chake pekee wakati wa kulala, wakati anaumwa na mfano wa nyudhuru kama hizo. Wasadalla ba'dhuhum bihadha, na baadhi ya wanazuoni wametolea dalili kwa hadithi hii, annahu la yazamuhu an-nawmu ma'a imra'atihi, kwamba eti sio lazima mwanaume alale na mkewe kitanda kimoja. Wa anna lahu al-infiradu anha bifirashin, na kwamba inafaa kwa mwanaume ajitenge na mkewe kwa kuwa na kitanda chake mwenyewe. Anasema Imamu Nawawi rahimahullah, walistidlalu bihi fi hadha dhaifun, na kutolea dalili kwa hadithi hii kwenye hili ni jambo dhaifu sana. Lianna almurada bihadha waqtu alhajati kalmaradhi wa ghairihi kama dhakarna, kwa sababu makusudio ya kuwa na vitanda hivi vingi kwenye hadithi hii ni wakati wa maradhi na mfano wake kama tulivyotaja. Wa in kana naumu azzaujati laisa wajiban lakinahu bidalilin akhar, ingawa kulala na mke kwenye kitanda kimoja sio wajibu, lakini hilo ni kwa dalili nyingine, sio hadithi hii. Wasawabu fi naumi ma'a zawjati annahu idha lam yakun liwahidin minhuma udhrun fil infiradi fajtima'uhuma fi firashin wahidin afdalu. Na kauli ya sawa sawa ni kwamba kulala pamoja na mke ikiwa hana mmoja wao kati ya mume au mke udhuru wa kwamba ajitenge na mwenzie kwanza, basi kukusanyika wakalala kitanda kimoja ni jambo la wajib, ni jambo bora. Fashimauhuma fi firashin wahidin afdalu, kukusanyika kwao wakalala kwenye kitanda kimoja ni bora zaidi. Wa huwa dhahiru fi'li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alladhi wadhaba alayhi ma'a muwadhabatihi sallallahu alayhi wasallam ala qiyamil layl. Na huo ndivyo ulivyo udhahiri, hivyo ndivyo ulivyo udhahiri wa kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam alichodumu nacho, kwamba alikuwa akilala na wakeze kwenye kitanda, hakuwa akiwa kwenye zamu ya mwanamke fulani analala kitanda chengine na yule mwanamke analala kitanda kingine, la, bali alikuwa akilala naye kitanda kimoja. Pamoja na kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihifadhi juu ya kuswali qiyamul laili, kwa asije mtu akasema mimi bwana naswali sana usiku, kwa hiyo nikilala na mke wangu bwana atanishawishi sitolala naye. Rasulullah alilala na wakeze na aliswali usiku. Acha ujinga. Fayanamu maaha, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam analala na mkewe.
Fa idha arada alqiyama liwadhifatihi qama wa tarakaha, akitaka kusimama kwa ajili ya wadhifa wake wa kusimama usiku kuswali, anasimama anamwacha mkewe pale kitandani. Fayajma'u baina wadhifatihi wa qada'i haqqiha almandub wa qada'i haqqiha almandubi wa ishratiha bilma'rufi, anakusanya baina ya kutekeleza jukumu lake la kuswali usiku na kadhalika kutekeleza haki ya mkewe iliyopendekezwa juu yake na kuishi na mkewe kwa wema, nako ni kukaa kulala naye pamoja kwenye kitanda kimoja. La siyama, hasa hasa mwanaume anatakana alifanye hilo, akusanye baina ya kusimama usiku kuswali na baina ya kulala na mkewe kitanda kimoja, kutekeleza haki za mkewe ambazo zinapendekezwa kwake, hasa hasa in arafa min haliha hirsaha ala hadha, akiwa mwanaume atajua kwa mkewe kwamba kwa hali ya mkewe hupenda sana alale na mumewe kitanda kimoja, awe kamkumbatia mumewe maskini, pengine hata hawana chochote ndani, hawana uwezo wa pesa, lakini kile kitendo kwamba mke amelala na mumewe, amemshika mumewe, jambo la pendezea kwenye nafsi yake. Kadhalika mume hivyo hivyo, wanajikuta ni matajiri ingawa hawana pesa. Basi ikiwa mwanaume unajua kwamba mkeo hupenda wewe ulale naye kwenye kitanda kimoja, basi fanya hivyo. Thumma innahu la yalzamu minan naumi ma'aha aljima'u. Lakini pia ijulikane kwamba tunaposema kwamba yatakikana mwanaume alale na mkewe kitanda kimoja, si maana kwamba lazima akilala tu na mkewe kitanda kimoja afanye naye kitendo cha ndoa, si lazima, si lazima hivyo. Kwa hiyo haya ndiyo maelezo ya Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala. Anamalizia kwa kusema wallahu a'lam, na Allah ni mjuzi zaidi. Mwisho wa adabu hii ya 17, adabu ya 17 katika adabu za nyumba ya Muislamu na hukumu zake. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira.